Rabia, jambo la nne, ittikhadhu alqudwati as-saliha, kujifanyia alqudwati, kiigizo, as-saliha, chema. Tafuta kiigizo chema, muige mtu mwema, usiige makafiri. Ikawa sasa maharusi yetu mtu akipita uliza hii harusi ni ya Muislamu au hii harusi ya Peter John, ni ya kafiri. Maharusi ya Waislamu hayajulikani kama maharusi ya Waislamu ya makafiri. Maharusi yana maziki, watu wanajishebedua, watu wanavaa nusu uchi. Maharusi ya Waislamu wanaiga kufar, na wanawake nao pia wanaiga wanawake wa kikafiri kila katika jambo, magoma na mambo ya aina yote ya uchafu yanafanywa. Na ikawa pengine pale kuna msimamizi baba yupo, ashindwa kuambia msiweke hapa maziki na magoma. Lakini kuna wazee wengine alhamdulillah, waweza kuta mzee si mtu wa sunna, lakini mambo hayo uchafu uchafu, magoma, si madufu, si wanaume katika viuno, hakubali na mambo hayo, si ndivyo? Ile harusi ikapita alhamdulillah, ibeleka. Lakini siku hizi harusi ya Uislamu waweza kuuliza ni harusi ya Kiislamu ya kikafiri, kujaa na munkarat, marusha roho, kila aina ya uovu utafanyika hapa. Watu kaenda katika mapati huko, wakaenda kupiga mapicha, kujiweka katika mastatus, kujiuza na kuharibu. Ndio maana shirki imeenea, watu kufanyiwa sihir na kijicho kwa sababu hizi picha. Katika jambo ambalo wachawi wanatumia zaidi ni picha. Picha wanaitumia sana washirikina. Sasa wewe weka mwanangu huyu, lakini mashaallah simweki kijicho. Sasa mweka mwenyewe kwa status asimweki kijicho hivi. Wewe una akili lakini? Nani anayekwambia uko status? Kwani yani kila kitu jamani, sasa hizi kila kitu mtu ataweka status. Akisoma Qur'ani status, akitoa sadaka status, kila kitu status. Kadhalika warufqati tayyibati, kadhalika mtu ajifanyie rafiki mwema. Arrufqa si kama rafiki rafiki, maana yake ule usuhuba, atafute usuhuba mzuri, at-tayyiba mzuri. Arrufqa maana yake ni as-suhba, ule usuhuba tena wenye mahaba, mapenzi, tafuta usuhuba mzuri. Wasahibu salih, kadhalika tafuta rafiki mwema. Fa innahum, kwa hakika hao marafiki mwema na usuhuba mzuri na kiigizo chema, tafuta kiigizo chema. Yuinuna ala alkhair, wote hao wanasaidia katika khair, wanakusaidia wewe katika khair, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u au arrajulu fi dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Falyanzuru ahadukum man yukhalil, basi atazame mmoja wenu ni nani anamfanya rafiki. Ukimfanya rafiki mtu muovu, na utakuwa muovu. Ukimfanya rafiki arrajulu salih, mtu mwema, na utakuwa mwema. Lakini ukamfanya rafiki arrajulu talih, jitu ovu, nawe utakuwa talih, utakuwa muovu. Ukimfanya arrajulu salih, na utakuwa salih biidhnillah. Kwa hilo ni jambo la nne. Chagua kiigizo chema na rafiki mwema na usuhuba wema, usitafute waovu ukakaa nao. Khamisa, jambo la tano, at-taubatu minadh-dhunubi, kutubia kutokana na madhambi, wal maasi, kadhalika kutubia kutokana na maasi. Wote hivi ni sababu, ni wiqaya, kadhalika ni matibabu ya kuacha maasi. At-taubatu min adh-dhunubi wal maasi, wat-taubatu hiya an-nadm, na tauba nao ni kujuta, an fi'li al-ma'siyati, kunako kufanya maasi, ndio tauba. Tauba maana yake ni an-nadm, an-nadm kujuta. Man nadama faqad taba, yule atakaye juta itakuwa ameshatubia. Waliiqla'u anha, na aliqla' ni kujingoa, kung'oka, kujinasua, anha, kutoka katika maasi. Unatakiwa ujinasue, jitoe katika maasi, jivue, jing'oe katika maasi. Wal azmu, na uweke azima, uwe na azma, uwe na azima, alla yauda ilaiha, wa mtu asirejee tena katika nini? Maasi. Na haya ndio masharti matatu makuu ya tauba. Wengine wanaongezea na al-ikhlas. Sawa, ujute kutokana na maasi, Al-iqla', ujivue katika maasi, kadhalika uweke azma kutokurejea tena katika maasi. Wa idha ta'allaqat bihaqqi adami, wa idha ta'allaqat, na pindi itakapofungamana, ndio ta'allaqat, na pindi itakapofungamana bihaqi adami, na haki ya mwanadamu, hiyo tauba ikafungamana na haki ya mwanadamu. Mfano, mtu amemchukulia minazi yake, umemchukulia shamba lake, ng'ombe wake, umemdhulumu katika haki yake. Ndio shekhe ndo akasema hivi, itakapofungamana na haki ya mwanadamu hiyo tauba, fayajibu atahallulu minhu, itawajibika kufanya nini? Atahallul, kutaka uhalali, minhu, kutoka kwa huyo mtu uliomdhulumu. Haya masharti matatu, ongeza na nani? Ongeza na sharti moja. Haya masharti matatu ni haki ya Allah, ni wewe na Allah tu umemwasi. Ongeza la nne, ikiwa hiyo haki yako imefungamana na mwanadamu, umemdhulumu, itabidi ukatafuta uhalali wake, nenda kwa muombe msamaha au mrejeshee mali yake. Bwana, minazi yako hii hapa, naomba unisamehe. Shamba lako hili hapa, naomba unisamehe. Ndio hapo utasamehewa. Lakini kumwomba toba, mimi tayari nishadhulumu mashamba mingi mie, basi ngoja nirudi kwa Allah. Haitoshi. Nishatoa kwa maasi hayo, nishajuta, sitorejea tena kudhulumu mashamba ya watu. Haitoshi, mpaka urejee kwa ule mdhulumu, ndo Allah atakusamehe. Imefahamika sijui? Hili ni sharti la nne, kuwa ni haki imefungamana na mwanadamu. Hatari jamani, hatari jamani. Kuna bwana mmoja watoa visa, lakini sijui kama ndio kweli na wala haitakikani kufanyia. Ati kuna hati mmoja asema mtu akimchukulia mke wake, waliyadhu billah, Allah tukinge na uchafu huu, basi uende naye porini huko mbali kweli kweli, ushafika umpe shoka tena imepigwa cherehe vizuri sana, shoka umpe, mwambie shoka shika hii. Mbona nileta huko rafiki yangu leo? Wewe njoo tu. Ushaona naye mfano uende naye Ngezi huko katikati au mto mkuu huko, kisha umpe shoka, ambia shoka chukua hiyo, au panga la cherehe nzuri umpe, kisha mwambie bwana mimi nitembea na mke wako bwana, sasa wewe utajua utakavyonifanya. Haina maana hiyo, atakuua, atakuua. Si kweli, visa kwa uongo kabisa. Sawa, ni visa kwa uongo. Lakini haki yoyote ambayo imefungamana na mwanadamu lazima umfuate mwanadamu mwenyewe. Wataubatu, na tauba, fadailuha kathiratu, fadhila zake ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo fadhila za tauba, farhu llahi ta'ala, ni kufurahi Allah aliyekuwa ametukuka, bitaubati abdihi. Ndio sahihi, hakuna ta abdati, bitaubati abdihi ni kutokana na tauba ya mja wake, kama hadithi ilivyokuja, inna Allaha yafrahu bitaubati ahadikum, hakika Allah anafurahi kwa tauba ya mmoja wenu kuliko yule mtu ambaye amepotelewa na kipando chake, yuko katika ardhi ya nini? Falat, ardhi ya jangwa. Umelala katika ardhi ya jangwa, baadaye ukaona kipando chako hakipo, farasi wako hayupo. Na jangwa alijua, jangwa ni kama bahari, hujui unakokwenda, unakufa kama huna kipando, unakufa unafariki hasa, sababu hakuna maji katika jangwa wala hakuna mti wa kujificha na kivuli. Sasa tahamaki, unaamka farasi hayuko. Kwa maana unasema mimi tayari nishafariki. Baadaye wapigwa na lepe la usingizi, tahamaki, unamuona farasi hapa amesharudi. Kwa furaha yako itakuwaje? Furaha itakuwa kubwa sana, furaha itakuwa kubwa sana. Kwa Allah anasema furaha hiyo ya huyo mja, furaha ya Allah ni kubwa zaidi kuliko huyo mja. Sawa, furaha ya mja inakuwa kubwa zaidi. Wakadhalika tabdilu sayiat, na mtu kufanya tauba ni vile vile Allah atabadilisha. Tabdilu sayiat ni kubadilishwa maovu yale maasi, kubadilishwa hasanati kuwa mema, maovu yanakuwa mema, yanabadilika. Wakadhalika tadkhulu aljannata, na hivyo hivyo utaingia peponi ukitubia. Wa ghairu dhalika min alfadail, na sio kwa hayo katika fadhila, utukufu. Ndio Allah akasema katika aya, illa man taba wa amana wa amila salihan, Isipokuwa yule atakayetubia akataja toba na akaamini na akatenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao basi Allah atabadilisha maovu yao, madhambi yao kuwa nini? Kuwa mema. Kwa hiyo ndio katika fadhila za toba, mtu akitubia yale maovu yanakuwa mema. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ni katika wiqaya, alwiqaya au wiqayat, katika kujizuia kuingia katika maasi. Kadhalika hizi ni katika tiba za kujitibu kutokana na maasi. Jambo jingine, atharu almaasi fi dunya wal akhirah, na hili ndio jambo la hatari sana, athari ya maasi katika dunia na akhirah. Inna lilmaasi, hakika yana maasi, atharan kathiratan, maasi yana athari nyingi sana, ala murtakibiha, kwa yule mwenye kuyafanya madhambi hayo. Kwa sababu murtakib maana yake ni kupanda, lakini hapo tafsiri maana yake yule mwenye kufanya, irtakaba kadha, irtikabu almaasi, ile kufanya maasi. Kwa hiyo maasi, madhambi yana athari, yana matokeo chanya, yana matokeo mabaya sana hapa hapa duniani. Ala usratihi, kadhalika yana matokeo kwa yule mwenye kuyafanya, kadhalika au ala usratihi, au katika familia yake. Maasi yana matokeo mabaya sana kwa yule mwenye kuyafanya katika familia yake. Familia yake itapata madhara sana. Wa mujtami'ihi, kadhalika na mujtamaa wake, jamii yake, au ummatihi, au umma wake. Ona, mtu mmoja tu akifanya madhambi katika jamii atuathiri sote. Hii ndio hatari. Au ala al-ardhi, au tena nyingine katika ardhi nzima dunia, wasamai, au mbinguni, walbahr, mpaka katika bahari, wadawabi, mpaka wanyama wapata madhara kutokana na maasi yetu. Ikawa mvua hazinyeshi, wote watapata madhara. Ili ni kutokana na maasi yetu, sie tuwatia adabu wanyama, mnapatikana ukame. Watair, kadhalika ndege pia nao wanapata madhara hayo, wa ghairiha, na wasiokuwa hao. Ndio maana Allah akasema, qala ta'ala, akasema Allah alikuwa ametukuka, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnasi. Dhahara alfasadu, imedhihiri ufisadi, madhambi, maasi, fil barri, katika bara, manake tunaita lendi sisi kwa Kiingereza, nchi kavu, wal bahr, na baharini, bima kasabat aidi nnas, hii ni kutokana na yale ambayo yamechumwa kutokana na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah anasema tunawafanya hivyo ili waonje yale ambayo yamechumwa na mikono yao, huenda wakafanya nini? Wakarejea. Kwa ufisadi umeenea katika ardhi kutokana na madhambi yetu na makosa yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema na hayakupateni nyinyi ya kukuwapata isipokuwa ni kutokana na machumo ya mikono yenu, na Allah anasamehe madhambi mengi. Hii kuwa na watawala hawa, ikawa kila siku tunalalamika watawala waovu bwana, watawala wameiba, watawala wamefanya nini, watawala wamepiga, watawala wamedhulumu. Hii ni malipo ya mikono yetu. Sijui muelewa, ni malipo ya nini? Mikono yetu. Tukiwa waovu na Allah naye atatawalisha nini? Watu waovu. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kasabat, hivyo hivyo tunawatawalisha waovu kwa waovu kutokana na yale waliochuma. A'malukum ummalukum, matendo yenu ndiyo viongozi wenu. Mkiwa na vitendo viovu viongozi watakuwa waovu, mkiwa na vitendo vizuri viongozi watakuwa wazuri. Wewe nenda kajitaabishe katika yale masanduku ya kura kule, lakini pale huichagui kiongozi. Kiongozi atachaguliwa na nini? Matendo yako.
Wewe jitaabishe, piga makelele sana, lakini matendo ndio atakayokuchagulia wewe. Acha riba, tuache maasi yote, turudi kwa Allah, ndio Allah naye atatayarishia watu wazuri. Wewe wataka utayarishie Abu Bakar hapa radhiallahu anhu, au utayarishie utawala wa Umar hapa? Huwezi. Wewe hali yako wewe mwenyewe muovu. Abu Bakar na Umar ilikuwa ni wema, ndio maana na wale wa raia wao walikuwa ni wema. Sisi tuwaovu, ndio watawala wetu, na sisi Allah tutayarishia waovu. Kwa hiyo ni juu yetu kukithirisha katika kuomba dua. Tuombee dua watawala, Allah asilihishe. Wewe sasa mtawala ni muovu, kisha muombea laana, wamwombea dua mbaya, azidi kuwa muovu. Baada ya kumwombea dua ya kheri, Allah muongoze, Allah muongoze kiongozi wetu katika kheri. Na baadhi, na hii ni sunna, makhatibu waombee dua watawala, lakini ukifanya hivyo utakuja nguo chama fulani, chama fulani yule, kwa sababu watu kuacha Uislamu wao, chama cha chungwa, chama cha ndizi, waleta upemba hapa katika dini. Baada ya kuombea watawala, Allah waasilihishe ili angalau maisha ya mazuri, wewe wazidi kuwalani na kuwatukana na kuwakebehi, kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekataza kuwafanyia utwevu vya watawala katika jamii. Wewe wamtweza, waanza tena. Ni matendo yetu, machumo yetu ya mikono yetu jamani. Tusilalamike, hapa tulipofikia ni machumo yetu na maasi kuenea katika jamii. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal abdul fajir, na mja muovu, yastarihu minhu alibadu, wanastarehe kutokana na mja huyo muovu anapofariki. Akifariki, ndio maana mja muovu akifariki wanastarehe kwa mja huyo muovu akifariki. Alibadu, waja wastarehe, wasema alhamdulillah, jitu fulani lishakufa, afadhali ndizi zetu angalau zitakuwa. Haitokezei jamani hivyo, jitu ovu la fariki mtaani mpaka mwashukuru, wasipeni jamani, rais kashakufa, twashukuru rais haipo tena katika mji wetu. Rais si rais wa nchi, watu wajue ni wao, wana marais wao katika vijiji pia. Walbiladu kadhalika, miji inashukuru jitu ovu limeondoka, miji na mpaka ile miji yashukuru, afadhali jitu hili halipo tena. Washajaru, si miji tu, mpaka miti inastareheka, naona hili lilikuwa likitukata likituonea kweli. Wadawab, mpaka wanyama washukuru. Kwa sababu gani washukuru? Kwa sababu yule ilikuwa ni sababu yeye kuleta ukame, ni sababu mvua kutonyesha. Kwa sababu katika mji kama kuna washirikina, kuna ushirikina kumwasi Allah na kumshirikisha Allah, mji huo utapata ukame. Mji huo ukiwa na zinaa, ukiwa na riba na mikopo ya riba na mambo ya dhulma, mji huo utapata ukame. Hasa watu kama hawa wakiondoka, miji inabarikiwa na watu wanashukuru kwa Allah kuwachukua watu kama hao. Na zimekuja hadithi na athari nyingi kutoka kwa salaf, ilikuwa baadhi ya watu wakifariki wakisujudu sujudu shukr, kama Ali ibn Abi Talib alivyoshukuru alipokufa yule Dhu Thadai, alisujudu pale katika vita, alisema mtafuteni huyo, mkimuona mnambie. Na huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kashatabiri katika kundi la makhawarij atakuweko huyu kijana. Akatafutwa sana muda mrefu sana, lakini hakuonekana. Ali ibn Abi Talib akaanza kuwa na wasiwasi radhiallahu anhu, akaona kuwa mimi nishawaua Waislamu wenzangu. Mwisho huko akajaonekana maiti yake, kama huyo hapa yupo. Ali ibn Abi Talib akaanguka akaporomoka hapo hapo, akamsujudia Allah, akashukuru, akasema alhamdulillah. Kwa ina maana watu waovu wakifa kama hao pia ni sunna kusujudu. Walilhadithi an athari almaasi, na mazungumzo kuhusiana na athari na matokeo mabaya ya maasi. La budda min taqsimiha, hakuna budi lazima kugawanywa kwake mazungumzo hayo, ila thalathati aqsam, juu ya nini au katika vigawanyo vitatu vikuu tugawanye. Kwanza kuna atharu almaasi ala alfardi fi dunya. Kuna ya kwanza kabisa alif ambayo ni a, kuna athari ya maasi alfard juu ya mtu mmoja mmoja katika dunia. Je, wewe peke yako ukifanya maasi kuna athari gani na matokeo gani mabaya unayopata wewe peke yako? Ataelezea Sheikh. Ba, Atharu almaasi ala almujtama'i, athari ya maasi na matokeo mabaya kwa jamii. Jamii itapata madhila gani kwa wewe kufanya maasi, kwa wewe kumwasi Allah? Jamii ina madhila magani? Jibu ambao ni C, A, B, C. Atharu almaasi ala alabdi. Sasa athari, matokeo mabaya ya maasi kwa mja fil akhirah, akhira. Je, baada ya kushafariki ana matokeo gani mabaya huyu? Fi qabrihi, katika kaburi lake, wa yaumil qiyamati, sawa na siku ya kiyama, wa fin nari, na katika moto. Kuna athari gani? Leo tutafikia hapa, sababu hata tukianza hiyo hatutoimaliza kutokana na sisi tukae jilsa, kuna kikao. Tutakuendelea inshallah katika wiki inayofuata insha Allah taala, au tutakuja kuendelea siku ya Alhamis, kwa sababu Jumatano tutakimaliza kitabu kile, Alhamis tutaendelea hapo. Kwa tutaendelea Alhamis. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza insha Allah tutakuja kuendelea atharu almaasi, athari matokeo ya maasi ala alfardi, kwa mtu mmoja mmoja, fi dunia, katika dunia. Muhimu sana, tega sikio lako uone ni nini athari ya maasi kwa mtu mmoja mmoja akishamwasi Allah. Ana athari gani? Ana matokeo gani anayopata hapa hapa duniani kwanza kabla ya kukutana na Mola wake mlezi. Kadhalika kisha tutakuja kuona na athari nyingine za jamii kwa mtu ambaye akifanya maasi, jamii inapata athari gani? Allahu aalam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.